Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. E bwana, tupo na Harmonize pamoja na msanii wake Cheed. Harmonize akiwa huko nchini Marekani ameendelea kufanya kazi kama kawaida, anapiga show zake, lakini pia anakumbuka pia ameacha huku leko lebo yake, kwa inabidi kazi iendelee kama kawaida, kazi inaendelea kama kawaida, kazi inafanyika kama kawaida. Kwa hiyo lazima shughuli ziendelee kama kawa kama dawa. Leo kwa mara ya kwanza msanii wake Cheed ameweza kuachia ngoma na mapokezi kiukweli sio mabaya, mapokezi sio haba, ni mazuri kiukweli, na ngoma aliyotoa kijana huyu haiko vizuri. Ngoma aliyotoa kijana huyu iko vizuri, ngoma nzuri inafanya, yani nikasema kama mpaka sasa inafanya vizuri. Harmonize kaja kuposti kionjo cha ngoma hiyo, halafu nakuja kusema kuandika ujumbe mzito sana hapa. Hebu kwanza tusikilize kionjo kwa ufupi kabisa, kwa ufupi kabisa, kwa ufupi kabisa jamani. Alafu tuje tuone walisema nini kwenye maoni ya watu. Tunasikiliza kionjo hicho kwa ufupi kabisa, alafu tuje tuone walisema nini maoni ya watu.
Wandia e, wandia o, na dukuduku roni boda penye nia pana njia bu kidogo.
Kama ilivyotoka kusikiliza hapo, Harmonize akaja kusema kwamba jeshi kama jeshi, akaposta kusema kwamba wow, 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 ilifika wakati nikilala na yota hii siku, kwamba ilikuwa ilifikia mpaka hatua sasa, kwa sababu alikuwa ameshamwahidi Ibra, sorry Cheed atamtoa. Aliweza kutangaza itakuwa tarehe 24, lakini hakuweza kumtoa tarehe 24 hiyo, akasogeza mbele, unajua vitu kama vile. Sasa anasema kwamba wow, ilifika wakati nikilala na yota hii siku, final is here my brother Cheed taking off, akasema proud of you, proud of you brother, una umaarufu wako wote, lakini ulikubali kusubiria zaidi ya miaka miwili ukisubiri wakati wa Mungu ambao ndio wakati sahihi zaidi, nao umewadia. Mabibi na mabwana, karibuni mkatazame, mkasikilize na ngoma ya Cheed inaenda kwa jina ya Wandia, sijui Wandia, kitu kama vile Wandia. Ngoma inaitwa Wandia, ndio ngoma ambayo kaitoa Cheed ya kwanza akiwa Konde Gang. Hapa Harmonize location inaonyesha iko Las Vegas, Nevada. Anasema kwamba wow, ilifika wakati nikilala na yota hii siku, final is here my brother Official Cheed taking off, proud of you brother, una na umaarufu wako wote, lakini ulikubali kusubiri zaidi ya miaka miwili ukisubiri wakati wa Mungu ambao ndio wakati sahihi zaidi, nao umewadia. Mabibi na mabwana, nende mkacheki ngoma hiyo. Na baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa zimekuwa ni nyingi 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 sana. Kila mtu anaongea la kwake. Kuna watu wanaopongeza ngoma kali, wengine wanapondea, hawakosekanagi hao. Official Cheed akasema kwamba love you brother, wasema kwamba kuna wimbo mzuri alafu kuna wimbo huu, kwamba kuna wimbo mzuri alafu kuna wimbo huu ni moto, huu ni zaidi ya mzuri, huu ni moto. Wasema kwamba da, isee ngoma ni kali sana, nimependa. Wanasema kwamba du, naona vijana wameamua Konde Gang for everybody. Unasema kwamba anasemaje? Wanasema kwamba mashallah, uhakika tamu aisee, ngoma ni kali sana. Anasema bonge la ngoma aisee, Official Cheed hongera sana. Wanasema kwamba tatizo sauti zao hawa wanamfuata Kiba, sauti zao hawa watu wanamfuata Kiba. Wanasema kwamba tunauza okay. Wanasema kwamba kwa wanaopenda vichekesho njoo kwenye peji yangu okay. Wanasema kwamba kama wewe ni mpenzi na mshabiki wa michezo na unapenda kufahamu mengi zaidi basi ni follow okay. Wanasema kwamba bado najiwazia tu jamani, hivi na maana sauti mwanzo zote zinataka kufanana kati ya Ibra, Kiri pamoja na Cheed, au nyie mnaonaje? Wanasema kwamba hongera ise nyimbo, hongera sana Konde Boy, nyimbo kali sana, wewe kweli ni teacher na wanafunzi wako wako vizuri sana brother, hongera mno mno mno. Wanasema kwamba worldwide talented boy, kizazi chetu huyu hapa mwana mziki anayekuja kwa spidi sana. Wanasema kwamba mpumbavu kweli we jamaa, kwa hiyo kwa akili yako wewe unaona huu wimbo au uchafu. Unasema kwamba wakati wa Mungu ukifika umefika, fata vikao, ukifika umefika, hata vikao vikae, hata wachawi wasemezane, hawataweza kumkwamisha. Mungu akishaamua kitu basi kaamua. Hongera sana kwako Harmonize kwa kuendelea kuwashika mkono vijana hawa. Wanasema kwamba du, bonge la ngoma isee, ngoma kali sana.
Unasema kwamba huyu kijana ni fundi wa mziki, anajua mziki hadi anakera. Unasema kwamba Cheed with a heavy voice Wandia. Unasema kwamba sasa hivi hatuelewi nani mkali zaidi ya Official Cheed, Ibra na Official Killy. Sema yani wote watoto ni baraa. Yani Cheed ni mkali, Akili ni mkali, Ibra ni mkali, maana watoto ni moto zaidi ya maelezo. Unasema kwamba kama wewe unampenda Allah na mtume wake basi usiache kuungana nasi. Okay. Unasema kwamba ulikuwa unasubiri ili Ijumaa ya tarehe 24, kwamba ulikuwa unasubiri ile Ijumaa ya tarehe 24 au leo tarehe 29. Sijaelewa brother. Unasema kwamba Kirit my G Official Cheed, wewe ni moto, hongera sana, ngoma kali tumeelewa. Unasema kwamba jeshi, mbona hii ngoma huku Kenya nikiview high play, kuna tatizo gani jamani, tusaidie. Unasema kwamba Konde Gang, mambo ni moto, hongera sana zombi Lizongoli zumbi sijui. Anasema huko hii nyimbo, huu wimbo naona sana sikiliza Nyie huu wimbo noma sana, sikiliza kwenye mziki mkubwa, haichoshe ise, utapenda mwenyewe. Unasema kwamba Konde Music naona mnaitaka namba 1 Tanzania kwa kasi ya 4G. Gudi anawakaribisha sana na wakubali pia, maana nyie ndo mnaimba mziki mzuri, wengine wote ni utopolo tu. Unasema kwamba litakufa li mtu huko turn on, mambo ni moto Wandia. Unasema kwamba Harmonize hongera sana brother, kwa sababu unapambana mwenyewe lakini bado mziki unausimamisha kama kawa kama dawa. Unasema kwamba mziki mtamu kabisa huu, mimi nimemuelewa Jeshi ni mwamba fulani ambaye anajituma kwenye swala la promotion. Unasema kwamba punguza maneno, unaandika sana brother. Unasema kwamba mziki mtamu unajulikana, haina haja ya kelele nyingi. Unasema kwamba waimbaji wa hivi mtaani wapo mamilioni, hata hapa jirani yangu yupo hivi anaimba kama huyo huyo. Kwa hiyo anaandika ujabu, anaandika mambo ya ajabu sana. Wanasema kwamba ngoma kali sana kiukweli. Wanasema kwamba hamna kitu hapo. Wanasema toa video, mnunulie views kama kawaida yako, ndio tumechosubiria kwa sasa. Kwamba atoe video Harmonize amnunulie views kama kawaida yake, kwa sababu ndo issue zake anazozifanya. Lakini Harmonize anunuagi views bana, anafanyaga promotion tu kwa mataifa makubwa, alafu ndio maana inajikuta ngoma yake na kwa muda mfupi sana inakwisha views wengi, alafu nakuja na ganda, kwa sababu promotion haiwezi huwa iendelee kila siku. Unasema kwamba wimbo wenyewe mbaya, eti ngoma kali ndio umekaa muda wote unatusubirisha, una msanii wako wote mna ngoma kali, ngoma yenyewe ndio hii. Unasema kwamba hiyo sauti ni ya kipekee sana, mwamba anajua kuimba huyu. Hongera sana kwako Jeshi na Cheed. Hongera sana Jeshi na Cheed. Huyu anasema kwamba hamna kitu hapo, welcome brother, Mungu akuongoze na Mungu akusaidie pia. Unasema kwamba kali sana ise, hamna kitu hapo, bora wangebaki tu kwa akiba. Ese, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani, wewe comment kwa mstari nayo, lakini kama kwa mara ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi fanya kusubscribe kujihakikishia unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily.